Na tunaambiwa and insensibly as the old disciples retired to their graves,
Na kwa kadri ambavyo wanafunzi wa zamani walilala katika
makaburini mwao, their children along with new converts
watoto wao pamoja na waongofu wapya walikuja mbele
came forward and new molded the course.
Na kuleta mtindo mpya kwa kazi.
Mnakumbuka tulisoma mahali fulani penye tulisoma ya kwamba shetani akatoa maji kama mto wa gharika umfanye nyuma ya yule mwanamke wa Ufunuo kumi na ngapi?
Nyuma ya yule, nyuma ya yule
12, ili afanye yule mwanamke agarakishwe na nchi ikamsaidia yule mwanamke. Kwa hivyo maji yale yaliyoingia ndani ya kanisa, na tukaambiwa ya kwamba ilikuwa walikuja na desturi zao, tamaduni zao, mazoea yao, mifumo yao na sanamu zao zikaingia kanisa.
sanamu zao.
Maana watu walikuwa wamelala, na watu wamelala wakati gani? Baada ya Yesu kuenda mbingu. Maana kanisa halikukuwa limelala wakati wa Yesu alipokuwa hapa duniani. Kwa hivyo kitu chenye kuanzia, sikilizeni wateule wa Mungu, kuanzia mwaka wa 31, haleluya, kuanzia mwaka wa 31 AD, hakuna mahali popote kanisa limesalia likiwa safi. Mnielewe vizuri, kanisa limekuwa liko na magugu na na tukaambiwa viacheni vyote vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Na wauliza swali, swali ndilo hili, kwa sababu tumetumia katika kitengo cha Wayahudi na viongozi wa Wayahudi. Je, Safira alipoingia kanisani na akafa kwa sababu walikuwa wanajaribu kumlaghai Mungu, je, hiyo yalikuwa ndiyo mavuno? Ama Wayahudi walipomkataa Yesu, na hata katika mwaka wa 70, mwaka wa 70, Tito akaingia pale na akaangamiza lile hekalu na Wayahudi wote waliokuwa pale ndani. Je, hiyo ndiyo yalikuwa mavuno? Mavuno ni lini? Yanatenganishwa lini na ngano? Tunauliza andiko, si ndio? Ili nisisome mafungo mengi hapo, nipatie tu hapa aya kidogo. Mavuno haya ni lini?
Magugu na ngano
Ma, magugu na ngano inaondolewa na nini?
yatatenganishwa.
Tunasikia, tunaambiwa, tuna andiko lenyewe litatuambia. Tunaambiwa hivi, sikia mteule, katika kitabu kinaitwa Manuscript Releases, ninachukua nukuu ya kutafsiri kile chenye Yesu alikuwa ameelezea wanafunzi wake. Yesu alikuwa ameelezea wanafunzi wake akamwambia mavuno ni mwisho wa dunia. Hakusema mavuno ni wakati wa mitume. Kama hata wakati unaona wakati wa gharika. Halo?
Yes.
Si kulikuwa na watu waliokuwa wenye dhambi ndani ya Israeli? Mnakumbuka wakati wa kina Dathan, Kora na Abiramu? Mnakumbuka wakati wa Sodoma na Gomora? Wakati wowote umeona wenye dhambi ndani ya kanisa, kama waliwahi ondolewa, hayo hayakukuwa ati ndio mavuno. Mavuno tunazungumziwa hapa ni wakati wa mwisho wa dunia, na anayefanya mavuno ni nani? Tukaambia ni malaika. Haya, hebu tuweze kuona hapa, tusikilize kama Yesu alitafsiri, Mama White ametafsiri hiyo huo mfano kulingana na Yesu ama hapana. Tunaambiwa hivi, well, is it for us that God is full of pity and compassion?
Vema. Basi je, ni kwa ajili yetu kwamba Mungu ni mwenye wingi wa sikitiko na rehema ama huruma?
Now, he has given a command, amepeana amri that the wheat, ya kwamba ngano na magugu vitakuwa pamoja mpaka wakati wa nini? Mpaka wakati wa mavuno. Na mavuno tunaulizwa, he sees that anaona ya kwamba mizizi ya ngano imeshikamana, eh? Imeshikamana pamoja na mizizi ya magugu, na hivyo basi anaona magugu and kama magugu yatang'olewa tu kwa njia namna gani hiyo? Njia isiyokuwa na ya huruma, yaondolewe tu hivi, ngano pia nayo itakuwa inafanya namna gani? Itasumbuliwa. Kwa hivyo anasema Bwana Yesu, Mama White anasema Bwana Yesu alisema viacheni vyote vikue pamoja mpaka lini? Mavuno. Na anasema Bwana peke yake, Bwana peke yake, sio mitume ambao waliondoa magugu. Mitume hawana uweza wa kuona ya kwamba hili ni gugu na hii ni nga. Nandi anasema Bwana peke yake can separate, ana uweza wa kutofautisha, kutenga ngano kutoka kwa nini?
Kutenga.
Kwa magugu. Na hili jambo atalifanya lini?
Appointed time.
Wakati ambayo ameamuru. Na ni wakati gani? Tusikie kidogo tu hapa, tusikie ni lini penye hii ngano. Pia mimi naanza kusumbua.
Ina mchezo sasa, hiyo sio mchezo hii. Tunapiga.
Sasa kanisa linarudi katika hali.
Asante. Mwalimu, jambo kwanza, hebu nikuulize brother, anaitwa nimesahau tena jina.
John.
Arudie swali tena.
Brother John, ni wanasema turudie swali kidogo tu alafu ndio tuone kama na mtumishi najua umesalishia slide chache tu na tutakuwa tunamaliza.
Chache tu hapo.
Hebu yes mwalimu, hebu uliza tena ni kama umetaka kupata vizuri ndugu huyu. Mimi nimekupata.
Sawa, ni hilo kanisa la mitume nilikuwa nikionyesha lilikuwa na magugu, lakini kwa uwezo wa Mungu magugu yalitambulikana. Wakina Anania na kanisa liliendelea kutakaswa. Na sasa hiyo kipindi iko mbele yetu hapa hivi, tuko na mvua masika tena, tumekuja kulitakasa kanisa. Sasa nauliza, maana ile kanisa tunaona sasa lilikuwa kulingana na mwalimu lilikuwa na magugu, si ndio? Sasa wakati huu kanisa linarudi katika hali ya mitume, litakuwa na magugu tu kama ile ni hali ya wakati wa roho, na wakati sasa kanisa linaenda kupata tena roho ili lipate utakaso, itakuwa katika hali tu ya kuwa na magugu.
Asante. Swali si limeeleweka vizuri? Ni swali mzuri sana. Kwa hivyo chenye tulikuwa tunasema hapa ya kwamba Mungu mwenyewe ametaja wakati ambao umeamuriwa kwake, yeye mwenyewe ndiye anayejua atakuja kutenganisha magugu na kazi hiyo hajaikabidhi mikononi mwa mwanadamu yeyote, awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni mshiriki, hana uweza. Manake hata hawa manabii, aidha utakuwa ni gugu ama utakuwa ni ngano. Tunaelewana? Maana tunahitaji tukavunwa, na aliye na uweza wa kuvuna ni Bwana mwenyewe. Anavuna aje? Tukaambiwa hapa katika Mathayo, Yesu alieleza hiyo mfano. Kwa hiyo hatuhitajiki kuwa tukipapasa sana, kwa sababu swala parable hii ama mfano huu Bwana Yesu aliueleza, akasema but he said, akasema naye walipomuuliza kwamba tuendeni tukang'oe magugu, akasema msing'oe, viacheni vyote vikae pamoja hadi wakati wa nini? Wa mavuno. Na akasema aje? Na katika wakati wa kuvuna, wakati wa mavuno, katika wakati wa mavuno, ndivyo ni Kiswahili sanifu.
Yeah.
Ai ni nani? Nita ni nani?
Bwana mwenye
Anasema nitawasema, I'll say to the reapers, nitawaambia wavuna
Wavunaji.
ati enendeni, gather hii together fast, mwendeni mkusanye magugu kwa mkayafunge matita matita na kuya katika nini na kuyachoma, si ndio?
Kwanza.
Nayo ngano tunaambiwa kwamba ikusanyeni vizuri mkaiweke katika ga. Kwa hivyo tunaona wale wanaoenda kuvuna, mwalimu mwenzangu, rafiki mpendwa, pasipo na mwanadamu yeyote kutafsiri ama kufanya kunajisi hili neno la Mungu, tunaachia kazi hii kwa hawa jamaa ambao wanaitwa namna gani? Na hawa reapers ni nani? Okay, angalia hapa, tukaambia katika kitabu kinaitwa Christ Object Lesson, masomo ya msingi ya Kristo, katika ukurasa wako wa 171 aya ya 3 ikatuambia hawa reapers, hawa wanaovuna hao wanakuja kufanya hiyo kazi ya kuvuna na kutofautisha ngano na nini na magugu. Wakati gani? Anasema mwanadamu anahukumu kutokana na nje tu, lakini Mungu ambaye ni mhukumu, si ndio? Anahukumu mioyo. Anasema magugu na ngano vinafaa vikae pamoja mpaka wakati wa mavuno. Ndio hii hapa imeandikwa hivyo, na anasema na and the harvest, na mavuno ni mwisho wa kufungwa mlango wa rehema. Je, mlango wa rehema ulifungwa wakati wa Anania na Safira? Mlango wa rehema umefunguliwa kuanzia anguko la Edeni mpaka wakati gani? Mpaka wakati Kristo atakapokuwa aking'atuka katika hema la mbinguni mara ya mwisho. Lakini mtu unapokufa wewe kibinafsi, mlango wa rehema umefungwa kwa na hata hivyo tena itahitajika separation iwepo baina ya waliokufa katika Kristo na wale ambao walikufa nje ya Kristo.
kwako.
Kutakuwa na utengo katika walio hai na waliokufa. Kwa hivyo mwisho huu wa dunia, kufungwa mlango wa rehema kunakuja lini? Tukagundua hivi, mwalimu mpendwa, ya kwamba katika hicho kitabu tu cha Mafunzo ya Msingi ya Kristo ukurasa wako wa 123 aya 3 ikasema again, tena alisema mfano huu unatufundisha ya kwamba hakuna mlango utakao kuwa umefunguliwa wa rehema baada ya nini?
Ba
Ya hukumu. Kwa hivyo ni nini kinafuata baada ya mlango wa rehema kufungwa?
Ni hukumu.
Ni hukumu. Na hukumu nini? Na anasema wakati kazi ya injili itakapokuwa imehitimia, na anasema hivyo basi, hapo basi immediately, punde tu kunafuatia nini? Kutenganisha walio wema na wabaya. Haleluya!
Amen.
Maana walio wema ndio ngano, walio waovu ndio nini? Magugu. Ndio anasema and hatima ya kila mmoja milele zote imeamuliwa. Haleluya, milele zote. Kwa hivyo kile kinachosababisha kwamba magugu yangali mpaka kanisani leo hii, kuna kufungwa mlango wa marehema wa rehema mara ngapi? Mara mbili. Mlango wa rehema utafungwa kwa kanisa, hatimaye utaenda ufungwe kwa nini? Kwa ulimwengu. Unafungwa kwa kanisa wakati gani? Ambapo fili tuliambiwa konde ni nini?
Shamba.
Shamba.
Shamba. Hilo shamba ni nini penye magugu yalipandwa?
Kanisa.
Ni kanisa. Kanisa la Mungu lililoko mbinguni ama lililoko duniani?
Duniani.
Duniani. Kwa hivyo mlango wa rehema ukifungwa kwa kanisa, magugu yatatengani, na hapo kanisa litakuwa limezalisha watu gani? 144,000. Na ndio maana mwalimu, tunaweza sema hivi hivi tu kwa ufupi, ambayo sitaingia hapa, tutakuja kugundua kwamba mavuno haya yatakapokuwa yamekuja, yanavunwa by the way kwa ajili ya wewe kufahamu. Ukisoma hichi kitabu cha Manuscript Releases number volume 9 page 290, wanavunwa first of all na ujumbe wa malaika yule anayefuata yule watatu, na huu ni mjumbe wa Ufunuo wa Yohana 18 aya yake aya yake ya kwanza.
Ya kwanza.
Akishaleta ujumbe, watu watafanya revival ama matengenezo na uhuisho, hatimaye wanatiwa muhuri, na hatimaye basi kile kitakachofuata hapa mbele, where is it? Wale anapozungumza Ezekieli 9, Ezekieli 9 tukaambia kwa okay, mavuno ya kwanza kwa ufupi yatavunwa na huyu mwana wa Adamu, si ndio? Tulivyoona juzi hapa, si ndio? Akiamriwa na huyu malaika, na hatimaye sasa mavuno ya dunia nayo yanakuja kuvunwa na nani? Yanakuja kuvunwa na huyu malaika. Mnamwona huyu malaika, si ndio? Ambaye ametoka wapi? Katika hekalu la mbinguni, naye anaamrishwa na malaika huyu kutoka katika madhabahu. Sasa tunakuwa na mavuno ya first fruits, malimbuko kwa Bwana, na second fruits ambayo ni great multitude. First fruits, malimbuko ya kwanza ni watu 40 na 100,000. Kutoka wapi? Kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Baada ya hayo magugu kuondolewa, mwalimu, sasa ndio swali lako la pili lilikuwa pale, basi kanisa litakuwa ni takatifu, ni takatifu. Litamwagiwa nini? Fungu langu la mwisho labda hapa mbele, sijui kama iko tu hapo, let me see kama tu hapo mbele, sijui kama iko tu hapo mbele, let me see kama it is just.
Iangalie. Likishaondolewa magugu.
Magugu yakishaondolewa hayatarudi tena kanisani. Do I have it? No, let me just jump here. The church, kama kutakuweko tena na magugu ndani ya kanisa, alafu ndio ndugu, kama atakuwa
Imeimizwa tena.
Ministers and Gospel, yeah, TM Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wako 372 aya yake ya 4 anasema page after page might be wrote in regard to these things.
And gospel worker.
Maanake ndio swali la ndugu ameuliza la mwisho. Je, kutakuweko tena kabla hatujaingia katika kuvuviwa Roho Mtakatifu ambaye anaitwa Roho wa Pentekoste, kipindi cha Roho wa Masika, si ndio? Si ndio mwalimu umeuliza hivyo? Kama kutakuweko na magugu ndani ya kanisa. Tunaambia hivyo page page after page, mwalimu,
Ukurasa baada ya kurasa.
might be written in regard to these things.
Kurasa baada ya kurasa zaweza kuandikwa kuhusiana na mambo haya.
All conference are becoming leavened with the same perverted principles.
Konferensi zote zinatiwa chachu na maagizo yale yale ambayo yamepotoshwa.
Exactly. So naona chenye wanazungumza hapa, lakini hapa chini nasema the Lord will work to purify his church.
Bwana atafanya kazi ya kulitakasa kanisa lake.
I tell you the truth.
Nawaambia katika ukweli,
The Lord is about to turn and overturn institution called by his name.
Bwana yu karibu kupindua na kupindua pindua katika taasisi zinazoitwa kwa jina lake.
Sasa ni kumaanisha akishapindua pindua hivi na kulitakasa kanisa, magugu yatarudi tena ndani ya kanisa. Tutaona hapo mbele kidogo. Anasema when purification, hii ni Testimonies for the Church volume 8 page 250 paragraph 1. When purification shall take place in our ranks,
Wakati utakaso utatukia ama utafanyika katikati yetu,
we shall no longer rest at ease,
hatutaendelea kukaa raha starehe,
boasting of the rich and increased with the goods in need of nothing.
tukijivuna kwamba sisi ni matajiri na tumejitajirisha sana kwa bidhaa ama kwa ukweli.
Haya, sasa sikia. Anasema hivi, Testimonies for the Church volume 7 page 152 paragraph 3 inasema the Lord work needs to be distinguished from the common affairs of life.
Kazi ya Bwana inapaswa kutofautishwa kutokana na maswala ya kawaida ya maisha.
He says, he says, I will turn my hand upon thee
Yeye husema, nitakugeuzia mkono wangu
and purely purge away thy dross.
na kutakasia mbali kabisa uchafu wako,
Jamani, si hii ni magugu inaondolewa? Sijui kama mnaona vile magugu inaondolewa. And take away thy tin, and I will restore thy judges as at the first.
na kuondolea mbali nini? What is the tin?
Tin ni kama uchafu tu ule wote.
Na nitawarejesha waamuzi wako kama wakati wa kwanza.
Na ndio maana anasema hapa chini, let me see. Na akasema, where are we? Tulikuwa hapa.
Hapo hapo ya.
And their counselors as at the beginning, afterward
Na washauri wao kama ilivyokuwa mwanzo, na baadaye
thou shalt be called.
wewe utaitwa
Nani huyo anaitwa hivyo? Nani huyo anaitwa hivyo? Ni kanisa litaitwaje?
Kanisa.
The city of righteousness.
mji wa utakatifu,
Haleluya.
Amen.
Katika Testimony volume 8 9 inasema kuna mahali wanasema ati leo hii inaitwa how has this faithful city become a harlot? Ni kwa njia namna gani
Harlot.
mji mwaminifu,
mji huu mtakatifu umerudi ukawa kama nini?
kahaba,
Kahaba. Na anasema baada ya utakaso utaitwa mji wa namna gani? A faithful what?
mji mwaminifu.
Mji mwaminifu. Na akasema hivyo, wapendwa, hii ni jambo nzuri sana kwangu mimi, maana hili ndilo tumaini la vizazi vyote. Kama Mungu angeingilia katikati na kufanya hili jambo, basi hakuna haya mambo yote, hata vile ndugu anauliza hivi, hakuna vile dunia ingeokolewa, hakuna vile sisi tungeokolewa. Akasema Zion shall be redeemed with the judgment
Zayuni utakombolewa kwa hukumu,
and her converts. Mwalimu, her converts.
na waongofu wake
Kwa hiyo si magugu inaingia tena kanisani, wale watakaoingia ndani with righteousness.
watakombolewa kwa utakatifu.
These words, wanakapkuro, these words are full of importance.
Maneno haya
Hallelujah.
yana umuhimu mkubwa,
They have a lesson for all who occupy editorial chair.
yana funzo kwa wale wote wanaokikalia kiti cha uhariri.
Labda fungu la mwisho tu hapa chini, I will send. Roho ya unabii peke yake, hatujaguza Biblia. Biblia inasema hivi katika Isaya 66 fungu lake la 19, baada ya magugu kuondolewa. Utaanzia fungu lake la 16 wewe, lakini mimi nimeanzia fungu lake la 19. Anasema and I will set aside. Unajua nana na Biblia some mstari wake wa 16. Niko nao hapa kweli.
Nasema 10 na
16.
Isaya 66.
66
66 hilo fungu sina hapa, mstari wake wa 16.
6.
Usikie tu vile unasema kwanza ndio uconnect na hii.
Nasema Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
kwa moto na kwa upanga wake,
kwa moto na kwa upanga wake.
nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Mwalimu, nasikia watakao uawa na Bwana watakuwa wangapi? Ni nani anaua huyo?
Ni Bwana.
Ni hukumu, manake amesema atafanya hiyo kazi kwa sababu ni hukumu. Na anasema baadaye, mwalimu sikia,
17.
17, hata achia pale. Angalia sasa mstari wa 19. Sasa soma 19 kwa sababu uko
Nasema, nami nitaweka ishara kati yao,
nami nitaweka ishara kati yao wale ambao watakuwa wamesalia.
nami nitawatuma hao waliokoka kwa mataifa.
Kwa hivyo waliokoka hakuna magugu ndani. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Anawatuma wapi? Katika mataifa.
Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde,
Tarshishi na Puli na Ludi, wanaenda kufanya nini? Endelea.
Vita.
wavutao upinde kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu walioisikia habari yangu,
Watu wasioisikia.
Wasioisikia.
watu wasioisikia habari yangu.
Sikia mteule, tuhubiri mtu mmoja kidogo alafu mtauliza swali. Tuhubiri mtu mmoja. Si kuna watu wana wa Mungu wengine walioko katika makanisa mengine?
Amen.
Wako.
Wengi tena sana.
Ndio.
Tunaambia wamesikia ukweli wa Sabato.
Na
Wamepata mambo ya afya. Wamepata mambo ya dress reform. Tunaambia watu ambao bado hawajasikia utukufu wa Mungu. Endelea mwalimu.
wala kuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa.
Tutahubiri katika mataifa wale ambao watakuwa wamenusurika mauaji hayo ambayo ni Ezekiel 9.
Nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote
Tutawaleta wapi?
kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana.
Nini? Alafu
Kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi.
wapi? Chombo gani?
Safi.
Safi.
Safi ni nini? Umeona vile kanisa linatakaswa? Na ndio maana unaona mlima wa kwanza katika kitabu cha Danieli inatuambia jiwe lilikatwa huko. Baada ya kukatwa linapiga sanamu. Likishapiga sanamu, jiwe tena linageuka linakuwa mlima wa pili. Mlima wa pili ni mahali patakatifu ambao watu wa Mungu watakuwa wakiletwa, kanisa safi. Mungu hawezi kuondoa watu tukiita watu kutoka Babyloni. Tokeni kwake, watoke Babyloni tena wakuje katika uchafu mwingine. Mnaelewa chenye kinazungumzwa?
Hakuwezekani.
Lazima kanisa liwe limetakaswa kwa hivyo anaandaa kanisa kwanza. Akishaandaa kanisa hivyo, wale watakaokoka wanaitwa 144,000 wanatumwa. Wanatumwa wapi? Kwenda duniani. Kufanya nini? Kuleta ndugu zao. Kutoka wapi? Kutoka katika mataifa. Ndio maanake ceiling ya 144 inaanza mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 8. Baadaye anasema kisha nikaona mkutano mwingine mkubwa, watu wa kila jamaa, lugha na taifa, kutoka katika mataifa. Hawa nao wametoka katika Israeli.
Mataifa.
Hata kabla kuingia katika mambo mengi, na kwa sababu sitaki kuingia huko, somo hili hatukukuwa tumelishughulikia kwa sababu tuliruhusu kaka Jeremiah jana kutuletea yule mjumbe mwingine ambao huyu mtumishi wa Mungu anamalizia na huyo mjumbe mwingine. Utagundua kwamba huu ujumbe ulitabiriwa na Mama White. Kando na kupitia kwa hiyo ujumbe wenye hawa ndugu wamewasilisha hapa, alisema yeye mwenyewe. Na mwalimu alikuwa amesema tutasoma statement ya mwisho, ndio?
Yeah.
Akiwa kitandani kama amelala, akasema huu ujumbe wa kutia hawa watu muhuri ni nani ataleta kwa hili kanisa? Na akatuambia hata nchi na mahali penye huyo mtu atatoka. Haleluya.
Amen.
Na iko katika maandiko. Kwa hivyo ndugu mpendwa, rafiki yangu, rafiki nani? John, sio? John, ukweli ni kwamba baada ya kanisa kutakaswa, yani nafasi tulio nayo ndio hii. Usiwe na wasiwasi yote ya kwamba kutaingia tena ndani yake mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Watakuwa tumepokea muhuri, wamebaki kanisani watu watakatifu peke yao, na sasa kanisa linaenda tu kuleta ndugu zetu ambao wamelinganishwa na Enoko, hawa wamelinganishwa na Elijah. Hata katika mavazi yao tutaona, hata chenye hawa wamebeba. Ukiwaangalia katika Ufunuo, vile hawa walivyo ndivyo Enoko alivyokuwa, vile hawa vile wamevaa, na hata kila kitu vile walivyo ndivyo Elijah alivyokuwa. Yaani Mungu alitupatia tu ishara kwa hawa watu ukiwasoma katika Ufunuo wa Yohana, vile tu walivyo hivyo. Kwa hivyo mpendwa, tusiwe na wasiwasi. Leo hii kama tutasikia sauti ya Mungu, ndio nafasi pekee tulio nayo ya kuokolewa.
Haleluya. Kwa hivyo nisiingie hapa sana, sitaingia.
Amen.
Oh, ya mwisho mwalimu, simama. Ndio hiyo, simama tu ninaposema.
Peana, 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 peana.
Anasema this is very wonderful.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo. Hebu tuone magugu itaingia kanisani tena. Ndio inato sasa, hii ilikuwa ni church, ilikuwa ni church wote. Church militant.
Militant.
Sasa this is the church triumph. Anasema hata utasoma tu pale penyewe ameandika hivyo. The church triumphant now. Anasema PK, PK ni nini?
Prophet and the king and the kings.
Prophets and kings. Inasema aje? Inasema clad in the armor of Christ righteousness. Mwalimu.
Wakiwa wamevikwa silaha ya haki ama utakatifu wa Kristo.
The church, kanisa, the church mwalimu, is to enter upon her final conflict
Kanisa litaingia katika vita vyake vya mwisho
fair as the moon,
likiwa safi, likiwa zuri kama jua,
clear as the sun,
safi kama jua,
terrible as an army with banners.
na la kutisha kama jeshi lenye mabango.
She is to go into the world
Litaingia duniani kote likishinda tena na kushinda.
conquering to conquer. Mimi ni kuwaomba tu ya kwamba Mungu atusaidie, manake hili kanisa 144 wataenda watasimama on Mount Zion na Yesu mwenyewe, alafu watamwagiwa Roho Mtakatifu. Hakuna roho yoyote, na nawahakikishia nikiwa nimesimama hapa, namba zangu nitawapatia wale watakaotaka. Hakuna siku zozote tutaomba hata siku 10 hizo, hata tuongeze zikuwe siku 20, hata 100. Hakuna roho atashuka hapa duniani kabla kanisa halijafanya namna gani, magugu hayajaondolewa kanisani. Maana Mungu akimwagia magugu Roho wake Mtakatifu, mengine yatalipuka kama maguruneti ya Al-Shabaab. Kwa sababu gani? Lazima mitume hawakumwagiwa Roho Mtakatifu kabla hawajajiandaa, wajaondoa tofauti zao. Waliambiwa wabakie Galilaya mpaka waondoe tofauti za.
Sawa.
Na siku ya Pentekoste ilipowadia, Roho akashuka. Badala ya sisi kuombea Roho, badala ya kuombea revival na reformation, tunalilia kuombea Roho Mtakatifu. Ili hali Zakaria 10 fungu lake la kwanza linasema tuombe kwanza Mungu atupatie mvua ya masika, na mvua ya masika ni ujumbe, ili baadaye baada ya kujitakasa, Joeli 2:23 inasema ujumbe unakuja kwa kanisa kwa njia ya mvua. Mvua ya masika inamwagika, inamwagika, inamwagika. Hatimaye mstari wako 28 inasema kisha itakuwa baada ya watu kujitakasa, basi atamwaga Roho Mtakatifu. Haleluya. Na sisi tumeanzia Roho, tunaomba Roho ili atupate tukiwa wachafu, tuangamie hivyo na tutapokea tena yule Roho.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo unless ndugu, kama hutakuwa umeelewa sana, si kesho pia tuko hapa.
Amen.
Hili ndilo somo nilikuwa nimesema. Angalia nimechukua slide ya namba ngapi katika ceiling? 150. Kwa hivyo nimeenda tu penye swali lilikuwa limeuliziwa, lakini tungeanza tu mwanzo vizuri, na Mungu akitujalia labda penye mimi nitashiriki kesho, hii ndio somo nitaguza penye nitakuwa kesho. Haleluya. Yeah.